Status iliyopo sio Kibu amegoma ama Kibu ameidengulia Simba. Tupo katika mazungumzo, mchezaji na yeye anayo haki bana. Kamera imezima, mwe mnachaji kamera zenu, mashine ya kuongea.
Bana, langu jina lile lile Cosma Constantino, unaweza ukaniita Sports Lady. Tuko hapa kukujuza habari za kimichezo, na leo unaweza ukaona nina utofauti kidogo. Kuna mic moja ambayo nimeishika, unaweza ukasema hiki huyu mwandishi kashika kitu gani? Bwana, leo kuna jipya kabisa ambayo tunakuletea mtazamaji wetu uliochagua Samio Love TV kuwa familia yako. Bwana, ukipita katika mitandao ya kijamii kitu kinachotrend kimeshika namba moja kwa sasa ni Ahmed Ally wa Mchongo. Tuko naye hapa, ni bonge la exclusive, tutapiga story mbili tatu, atuambie yeye kitu gani kilimpelekea mpaka kufanya vile ambavyo vinaonekana anavifanya katika mitandao ya kijamii. Samio Love TV tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Sapphire Gin. Ni kinywaji kizuri ambacho kimethibitishwa na TBS, hivyo mimi nakusihi tu uendelee kutumia kinywaji hicho. Moja kwa moja tuelekee kwenye mahojiano, atuambie nini zaidi kilimshawishi, lakini anajisikiaje mpaka sasa. Vipi mambo?
Safi safi, mambo Kwema kabisa.
Poa, kwema? Jamani. Mbona sauti naona sio ile?
Hili ndo sanaa. Ndo sanaa ile dada. Hii ni sanaa eh.
Hebu tuambie kabla ya Ahmed Ally wa Mchongo, watu wanakufahamu kwa majina gani yani?
Okay, mimi kwa jina langu naitwa Heriel Clemens Lumato. Ndio majina yangu kabisa halisia nilozaliwa nayo shuleni mpaka chuo mpaka kazi.
Bwana, hebu tuende moja kwa moja. Mimi katika pitapita yangu ya kijamii ni mitandao ya kijamii ni mtu mmoja wapo ambaye nilikuwa nikifuatilia kile ambacho unakifanya. Siku ya kwanza nikastuka, huyu mtu po mkoani, lakini leo nikasema ngoja mpaka nihakikishe napata namba yake. Nimepata, nimekuja.
Kiukweli umetisha sana sababu ulinipigia simu toka asubuhi eh? Yes, yani umefanya vizuri. MTV TV, yeah, Samio Love TV umetisha.
Okay, sawa. Ahmed Ally wa Mchongo, hebu tueleze kwanza mpaka kufika hapa leo hii, safari yako na kitu gani kilikushawishi mpaka ukaanza kufanya vile kugeza sauti za Ahmed Ally, na sasa tunakuona sasa uko one on trending mjini.
Aya kabisa kwa kweli, yani kila kupita kwenye mitandao mikulania ya Facebook, si Instagram, yani kumewaka. Kiukweli mimi nimefarijika na hata wazo hili ilikuwa kama bahati mbaya.
Bahati mbaya tena?
Kama ilikuwa bahati mbaya kwa sababu mimi nenda saluni kunyoa. Kwa sababu kwenda kunyoa, mimi na wao wananyoga sana panki. Sasa kuna kunyoa bahati mbaya fundi kunyoa vizuri, hakunyoa vizuri. Kwa hiyo sasa kunyoa vizuri nikaona bwana, mimi nachukua sasa vitu easy easy. Nikarudi zangu nyumbani. Wife ananiambia, "Ah, bwana leo mbona umenyoa vibaya?"
Wife huyo.
Mke wangu ananiambia, "Ah, nimenyoaje kwa yani mwenyoa ni kama yani amekupalaza, ni sasa amekunywaje?" Joto nyewe wanawake mkaanza kushukushua sasa. Yani nikaona sasa huyu
anakuta leo mume wangu yuko tofauti.
Alafu jinsi nilivyonyoa sasa kama mediali hivi. Mimi nikasema okay, basi fresh. Yes, so kwa muda nikaa nasema au hii content hii. Mimi huwa ni mtu wa kupuuza. Nikaja gereji kukaa na washikaji. Wakaniambia wewe, maana nilikuwa na meet na washikaji. Akina huyu jamaa nilikuwa na meet naye, huyu fundi ndio mkubwa wao hapa.
Fundi huyu mbunifu
ndio kwa hiyo mimi ndipo kuja sasa wewe kuna moja mitatu kwenye gari yangu icheki kuangalia kweli. Ndo kaniambia mbona kama mfano na Ahmed Ally hivi mshikaji. Mimi nikasema okay.
Nimeona ulivyotokezea huyu Ahmed Ally au
Umeona, kwa hiyo ikabidi sasa mimi ndio nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani, wife akaniambia hau nitisha idea hii. Nikamwambia eh, tisha tu kama vipi. Ndio nikawapigia sababu mimi nakuja asubuhi kesho. Ndio nikaenda asubuhi tukuja hapa tuka. Kwa hiyo mimi nikamwambia bwana mic hatuna. Tunafanyaje? Jamaa akasema bwana tunatengeneza na mic fresh tu, wakatengeneza hizi. Hao ni mafundi wametengeneza zote hizi.
Bwana vipi?
Safi kwema.
Hebu kwani kukimbia kidogo. Nije kwanza kwa mbunifu. Vipi?
Safi sana.
Ilikuwaje mpaka unasema ngoja nibuni sasa na mimi nimeshikilia mic hapa. Ni si vifaa vya pikipiki si gari.
Na hivyo vifaa vya gari.
Ehe, ilikuwaje?
Tulibuni kutokana na idea alokuja nayo. Kwa hiyo tulijiuliza tutapata wapi maiki. Na maiki uwezo wa kutafuta maiki wala haraka hatuna. Ilibidi tuanze kushare idea ya kubuni hizo maiki.
Kama tena sio moja, nyingi.
Nyingi.
Nika imagine sasa ipo kwenye press.
Tukabuni nyingi. Tukatafuta hizo.
Katika ubunifu wako umebuni vizuri sana na hii imeenda wanasema.
Nashukuru sana.
Okay, sawa. Majina yako ni nani?
Mimi naitwa Saidi.
Saidi, Saidi mbunifu, mimi nitakupa hilo jina.
Saidi mbunifu.
Okay, sawa, turudi kwa Ahmed Ally. Okay, sawa. Sasa ulipofanya ile challenge kwa mara ya kwanza, ulijisikiaje au kitu gani kile ukasema kwamba au ulipigiwa simu au na nini ukajuaje kwamba hii imeenda hii na ukarudia tena?
Sisi tulifanya kama utani tu kwa ajili ya kuposti tu Instagram na TikTok basi. Kwa sababu mimi sina account ya TikTok. Sina kabisa.
Mimi nilikuwa na TikTok sasa.
Yes, sasa mimi TikTok na mdogo wangu wa kike. Baada ya mimi kutengeneza nikamtumia WhatsApp akasema bro, ni post TikTok, ambaye tu post tu haina shida. Akapost. Sasa Ilivyofika mida ya jioni jioni saa 12 nikapiga simu na Peti. Kuna jamani ni mkongo mmoja hivi.
Peti yule shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Yule mimi rafiki yangu sana.
Rafiki yangu sana yule. Yaani nilimpigia hata niongee naye.
Ai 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 ai. Ilikuwa leo aje. Ilikuwa leo nina meet naye leo eh.
Jamani, kama siku mbali.
Yeah, kabisa. Yule ndo kanipigia simu. Oya. Uliposti wapi? Niliposti Instagram na TikTok. Sasa bwana, jamaa ameposti Ahmed Ally. Sasa cha kufanya hapo mwanangu hapo, piga nyingine kama tatu hivi. Sasa mimi sasa mpenzi wa mpira.
Kwa hiyo unafanya vile mpira
Hamna kitu kabisa.
Sasa unakariri vipi ile maneno? Unajua kuna sentensi nyingine ni ndefu na kukuta umegeza vile vile. Nikasema huyu ni sauti yake au
Yaani mimi huwa na tabia kuingia kwenye interview tofauti ambazo alizofanya Ahmed Ally za miezi mitatu nyuma, miezi minne, kuna kwa nazisikiliza, kuna chagua moja ambayo iko vizuri alafu nachukua inazikatakata. Sababu mimi ni kazi yangu, mimi ni videographer. Mimi ni cameraman. Kwa hiyo nakuwa nazikatakata zile ili ilete maana.
Edit una edit mwenyewe.
Na edit mwenyewe. Kwa hiyo nazikatakata kwanza nazungumza sauti kwanza. Ili sauti unajua ukichukua interview nzima ya Ahmed Ally unakosa baadhi ya vituko tuko mule. Kwa unachukua nachukua hivi hapa nachukua interview moja kama Samia amefanya interview nachukua interview moja, huyu mwingine anachukua interview moja, kwa naunganisha inakuwa ni one audio.
Okay, unachukua ile maneno muhimu muhimu.
Muhimu muhimu wale. Kuna kwa ndio kwa ile usiku shatengeneza naanza kufanya mazoezi sasa. Ili kuse asubuhi na toka nayo.
Okay. Kipengele
Hiyo ni kazi nyingine.
Hii yani ni kama yani ni bonge la kazi. Kwa mtu wa kawaida lazima usahau kuna mahali.
Bonge la kazi.
Lakini unaona unaenda na ile miondoko.
Yani mpaka kichwa anavyotingiza mikono nini.
Kucheka.
Wa.
Vipi Ahmed alishawahi kupigia simu au unatamani kukutana na Ahmed Ally?
Ahmed Ally mimi nilimtumia message WhatsApp. Ka bro, nimechukua namba kupitia kwa waandishi fulani fulani fulani. Je, unapenda nachokifanya? Labda unapenda, labda anachukia na nini? Akanitumia message, mambo vipi? Akanipigia. Kama bwana mimi napenda unachokifanya, kazi ya hapo hapo. As long as hauvunji sheria za nchi, utukane mtu, fanya vile unavyoona sasa hii ni comedy, ni content, fanya, haina shida, mimi nimekuruhusu. Yeye mwenyewe akaniambia kabisa, na namba yako naisave. Na huwa unanitumia. Na akaniuliza, mbona nimefanya juzi, nimefanya interview mbona sijaiona? Kama kaka mimi sifanyi kama unavyofikiria wewe.
Ah, kwa hiyo tegemea alipofanya ile interview kwamba atakuwa umeruka naye.
Hata bwana wewe nimefanya juzi, nimeshuka airport moja, afanya sasa airport nimefanya leo asubuhi.
Bila shaka Ahmed Ally atakuwa aliongeza mbwembwe. Akupe content.
Na kikweli anapoongea leo sasa nimepata moja ya kuku.
Ya kuku. Ya kuku isharuka.
Bado hajaruka. Hiyo kesho asubuhi inaruka. Ya kuku ni hatari.
Leo ipo ambayo ushaachia.
Leo asubuhi nimeachia asubuhi.
Leo sijaangalia.
Leo anazungumzia swala la Dodoma alivyofungwa jana juzi.
Okay.
Kwa hiyo tumepiga zetu za bibu safi, tumetisha asubuhi kabisa. Sasa hii interview nilipata jana usiku. Kwa hiyo nilikuwa na kazi ya usiku mzima kuanza kukariri sasa. Alikuwa anachoongea ta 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 ta, naongea, nachukua ile video hapa, audio hii ni kuchanganya, okay, basi. Kwa sababu lazima wabongo mwisho nilikuwa na kicheko. Kwa sababu Ahmed akiongea hivi, okay, Simba na Yanga hivi tunazungumza, yani amepoa. Kwa hiyo sasa unaweza kuchukua sentensi moja, labda ameshtuka, ha! 12 unachukua hiyo. Pop. Unachukua hiyo. Unachukua interview nyingine labda unafanya miezi miwili, unachukua inaleta maana.
Okay. Kwa vile vikolombozo vya Ahmed Ally wewe ndio unaenda navyo.
Mimi ndivyo naenda navyo kabisa.
Pointi zake hutaki, huna shida nazo.
Na kuna muonesha ashakamwambia bwana kuna wajomba nasikia bwana wameanza kukutafuta. Yaani kila unapoinua mguu, akamwambia wala jamani ni wanangu nawajua vizuri kabisa, waacheni.
Bwana mimi nilivyoona siku ya kwanza nikasema huyu shabiki atakuwa wa Yanga, maana mashabiki wa Yanga wengi ndio walifagilia sana. Ambao nawajua niliona ndio waliposti sana wengi wakawa kama wanamkandamiza hivi Ahmed Ally, lakini naona wewe baadaye ukawakimbia.
Kiukweli.
Nikaona upo na jezi ya Simba.
Unajua mimi sio mpenzi wa mpira. Mimi natengeneza tu content.
Kwa hiyo ndugu yangu hujaienda hata uwanjani.
Yaani uwanjani naenda mara mwisho ilikuwa mechi ya ilikuwa ni Taifa Stars inacheza, ndio mara mwisho nilienda.
Kwa sababu ya Taifa Stars.
Yes, lakini mimi kiukweli siko Simba siko Yanga. Ila kwa sasa hivi itanibidi niangalie timu moja hapa inafanya.
Ndio nilikuwa nataka kusema kwa sasa.
Ila mke wangu mimi ni Simba.
Mke wako ni Simba.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana nilisema unafanana na Ahmed Ally.
Yani yeye ndio maana kidogo mpira anajua kidogo.
Alikuwa na Ahmed Ally si anamjua. Singekuwa anafuatilia mpira, asingejua.
Asingejua. Na mimi hata nisingepata hiyo idea sio nini. Kwa mimi baada ya kuniambia hivyo, kwa mimi mpira sifuatili kabisa. Na sasa hivi kuona sasa, yani issue kulingana na hizi comedy unaanza kufuata mpira au sijui unaanza kuwa mwingine mpya. Jana mechi wamecheza Dodoma na nini. Kwa hiyo nimeanza kuwa na okay, kumbe michezo okay.
Na umeangalia.
Kwa sasa naweza na nimeangalia game.
Na umeangalia. Kwa hiyo sasa hivi umekuwa sasa mdau.
Ibidi sasa nimekuwa mdau sasa.
Yaani bila shaka unaenda kuwa shabiki wa Simba Sports Club.
Au bado upo kwenye matazamio?
Ngoja tuangalie kwanza na dabi zinaendelea sasa hivi hapo.
Sasa kwa hii challenge na content ulizokuja nazo, hauoni kama itapendeza kwa Simba? Au unaweza ukaenda Young Africans bado ukawa una challenge Simba?
Kwa sababu nikiposti video zangu hizi, watu wengi, watu wa Yanga wanaitumia kwa ajili ya kuwakandamiza Simba.
Yes.
Na Simba wanatumia video zangu mimi kwa ajili ya kujisifia. Umeona kwamba tumeshinda.
Wewe hapo bado upo wanasema profile tupo katikati.
Kwa nipo kwa nikiwa Yanga, maana sasa hawa kwa ndugu zangu naumiza. Na ikiwa Simba hawa mashabiki zangu naumiza. Kwa sitaki kufungamana na mtu yote.
Basi ubaki katikati, wala si kote.
Ndio maana natoa content. Nipo katikati. Kwa in case akitokea mtu bwana mpunga huu hapa njoo Simba fresh.
Wewe mpunga mbele.
Bwana mpunga hapa njoo Yanga fresh. Wanangu nao wafaidike bwana.
Hebu tueleze kabla ya hapa maisha yako ya nyuma, ulishawahi labda kufikiria kwamba hiki kitu kitakuja kutokea au kwamba ulishakutana na hiki kitu bwana, watu ukipita barabarani unafanana AHMED ALLY, au ndo ilikuwa ni kuanzia kwa mke wako baada ule ulivyonyoa hivyo?
Kwa watu ambao wasiojua, mimi nishakuwa videographer wa mtu mmoja maarufu.
Hebu tupe siri.
Yaani hii ni sija kumwambia mtu yoyote. Toka interview nimefanya hii interview ya 8. Nishakufanya kazi na mtu mmoja maarufu. Nilikuwa namtengeneza baadhi za content nyingi tu.
Nani?
Siwezi kusema kwa kweli. Sababu yani hii swala umeona?
Sasa si simple tu tumjue.
Yeah. Kwa sasa tulizingua sala kazi.
Ni nani yani, mwimbaji, mwigizaji
Ni mwigizaji. Ni mwigizaji wa kiume.
mkubwa, kiume wa kike?
Wa kiume. Kwa hiyo nishafanya naye kazi. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza baadhi ya content zinaenda mjini sana. Kwa hiyo sasa unajua ukikaa nyuma ya kamera hivi unakuwa na kazi ya kumtengenezea mtu tu, unamtengenezea mtu unaangalia na yeah, fresh, tunapambana hivyo hivyo.
Mkaja mkakazana,
Baada ya hapo mimi ikabidi nijitegemee mwenyewe tu. Nafanya show zangu zilizosikia harusi nafanya, kitchen party nafanya, hizi nitoka tofauti nafanya hivi. Sasa hii idea ilikuwa kama ni utani tu, ni ufanye nijaribu kufanya utani.
ukaenda mjini.
Nikaenda mjini. Na kwa kweli yani si nisemaje yani, kwa sababu mapokezi yamekuwa ni makubwa kiasi kwamba mpaka sometimes simu yangu hivi, anaona kama hapa simu inaita. Yaani hapa simu iko inaita.
Kwani miss call hiyo?
Yani hapo simu inaita. Kwa hiyo yani simu zilikuwa nyingi.
Simu zimekuwa sasa ni nyingi.
Na simu nyingi za kusema tu AHMED ALLY unatuchikiza sana, mimi ni mtu wa Yanga, waonyeshe, waonyeshe.
Wanaume wanawake.
Hao ni wanaume na kuna wanawake.
Endelea waonyeshe.
Waonyeshe, waonyeshe. Kwa na huku Simba safi sana, tumewachapa wale. Kwa sasa nakuwa na yani mambo ni mengi kweli dadangu.
Sasa mke wako vipi saizi? Uone kama kuna vitu anakuwa naona sasa simu zinakuwa nyingi.
Yani mke wangu message huwa sio mtu wa sana message.
Haimwathiri kwa namna moja au nyingine.
Yeye tu yani anachomaanisha kwamba tengeneza content, maliza, rudi nyumbani, lea mtoto, tulia. Watakutafuta, watakupigia simu. So waza umeona nianze kuna Kimara, mimi hapa AHMED ALLY, mimi hapa mliona, washikaji, mimi hapa AHMED ALLY, umeona? Yani kuna unajua bwana, ndio sababu tunavooa mapema unapata mtu fulani kwa kusimamia. Yeah, kwa mimi na shoot na maliza ndio nyumbani nakaa.
Okay, ukifika nyumbani hizi habari
Yani kwa nyumbani sasa wife anaga mambo kama umekuwa sitaki huko huko hapa.
Sasa yako sio nyumbani.
Naomba ulee mtoto. Shika beba mtoto.
Mtoto mgongoni.
Okay. Mimi na watoto wawili sasa hivi.
Unaogesha mtoto?
Naogesha mimi na mtoto mchanga na wiki 2. Na mtoto wa pili ana wiki 2 sasa hivi. Kwa hiyo nakaza kumuogesha mtoto nini?
Hongera.
Yani huku ni ile ya mic nini ya nifika nyumbani mke wangu. Mama Joy. Mama Joy nimekuja mke wangu. Nakusikiliza.
Sema chochote nifanye.
Nakusikiliza.
Okay, sawa. Sasa matamanio yako mpaka sasa au ndoto yako mpaka sasa, unaona uelekeo unaenda wapi? Au unatamani kufika mahali gani? Au ndo kama ulivyosema watu wa timu Mpunga?
Yeah, kiukweli sisi unajua sasa hivi hatuwezi kuomba hela kwa watu kwa sababu hawa vijana nao wanafanya kazi zao wenyewe, wanajitafutia, na hata sisi wengine tunafanya shughuli zetu za picha huko tunatafuta kazi. Kwa hiyo sisi watupe kazi. Kama wanaona sisi tunaweza tukafit kwenye kutangaza kitu, sisi tuko tayari. Management ndio sisi wenyewe. Hatuna management, hatuna mtu anatusimamia. Tuko sisi wenyewe. Mwana vizuri bwana. Kidogo hata tunachokifanya tupate hata nguvu kidogo. Lakini
Management yako si hapa jijini.
ngoma kama unazoziona hapa. Ndio
Si unaitwa nani? Hebu tuambie, ameshikilia maiki.
si umempa kazi afanye.
Nani unaitwa?
Mimi naitwa Diza.
Diza. Diza, wewe ni kama nani?
Mimi nipo kama bodyguard ya AHMED ALLY wa MCHONGO.
Sio umepata bodyguard.
Nakwambia timu kubwa.
Kakaangu unaitwa nani hapa?
Mimi naitwa Juma Saidi.
Huyu ndo cameraman bwana. Ndo cameraman huyu. Video zote unazoziona.
Yuko wapi huyu huyu?
Huyu hapa, video zote unazoziona. Kaka hapa.
Kumbe tupo na kameramani.
Nipo.
Kameramani unatusubiri tumalize jambo letu.
Nasubiri mmalize.
Useu kweli naona ipo kampuni ni kubwa tayari.
Ya, na sisi kwa kweli tumefurahi sana nyinyi mkuja. Hiyo ni sehemu moja ya kushow love. So, kwa mimi nimeheshimu sana. Yaani nilikuwa na kikao saa 8. Yaani nimeheshimu sababu unajua mtu akikufuata unatokea Sinza eh? Unatokea Sinza.
Anatokea Korogwe, lakini tumetokea ofisini Mikocheni Mwalimu Nyerere.
Korogwe. Ofisini. Emfikiria mtu, kuna watu wengine hiyo hasa kwa watu maarufu wanapopigiwa simu na TV kama nyinyi, ah, niko busy, wakubali ni bwana. Ndo si ndo tunasapotiana bwana.
Yeah, ni kweli.
Nyinyi mnatupeleka sisi mjini na mimi napata chochote kitu basi.
Yeah, kweli huwezi jua kesho inakuwa.
Huwezi jua kesho inakuwaje bwana.
Sasa mimi nashukuru sana, nimefurahi sana. Mke wako yuko wapi?
Mke wangu yuko nyumbani analea mtoto mchanga.
Wapi? Mbali sana.
Mimi si nyumbani hapo mtaa tu nyuma tu hapo.
Ah, jamani ningepiga story hata na mke wako.
Ah, wewe haina shida mke wangu.
Nitaka nijue labda amepokeaje, anajisikiaje.
Ah, yeye yupo amejisikia vizuri kwa kweli. Yaani yeye hana shida. Ah, yeye anachoomba tu kwamba DM ziwepo lakini kidogo.
Hapo umeshika mbagati sasa. Bila shaka unatumia Instagram.
Yeah, anatumia Instagram.
Ni simu inaongoza kwa DM.
Yeah. Eh, kabisa. Ayo bwana kule bwana ni hatari bwana. Ila sikio kweli da.
Mpaka sasa ngapi?
Yaani kwa DM zingine ukiziangalia hivi, una mtoto mmoja mweupe. Nikwambia Ahmed Ally mambo. Ah! Mke wangu we. Mke wangu.
Unasema sasa hapo pepo litoke.
Eh, pepo shindwa.
Mimi nakushukuru sana.
Yeah, karibu sana.
Ahmed Ally wa Mchongo. Tuko pamoja.
Tuko pamoja mama yangu. Karibu sana.
Haya, sawa, kila la heri bwana. Mimi nataka uchague timu, kesho tu nakuona hata uwanjani.
Nashukuru sana. Eh, yani mimi kwenye Yanga mtaniona.
Hata usipochagua timu basi uje uwanjani.
Uwanjani lazima nije. Lazima nije. Mtanipokea? So naingia.
Yeah, sasa kama tumekufuata huku.
Asa Ahmed Ally akiingia hapa mnamkiza. Sisi ndo mtatupokea na mafundi.
Utakuta sasa hizi utakuta Ahmed Ally tunamwacha tunakuja kwako.
Eh. Ah, bwana, ni hapa mtakosea. Nitawakimbiza.
Sasa utakuta watu wanaangalia Ahmed Ally.
Kuna komenti yake moja hivi sasa, nyinyi mmepatikia oloshinda, mimi mkanidharau.
Shukrani sana.
Ah.
Hebu tufanyie basi mfano labda kama unatangaza.
Sasa hiyo mfano wanafanya voice over. Labda pengine tu change location then kule. Nachukua sauti nyingine na idea kwa mnaingia.
Okay, sawa. Okay, sawa. Okay, sawa. Moja kwa moja huyu ndo Ahmed Ally wa Mchongo. Umemsikiliza hapo majina yake, amejitambulisha yote matatu. Yeye anasema kwamba Ahmed Ally hamjui, hawafahamiani, si ndugu yake, si ndio hivyo?
Sio ndio kabisa.
Duniani wawili wawili kama ulivyoona. Mimi sisi tumefika mpaka hapa, tunasema Samio Love TV hatushindwi na jambo lolote. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Lakini hao unaona wote hawa pembeni yangu. Naweza nikasema ni brand yake. Niseme kiufupi ni brand yake. Kuna cameraman pale, lakini kuna huyu nani umesema?
Bodyguard.
Bodyguard. Bodyguard, lakini huyu yupo designer.
Huyu designer.
Designer wa mic hizi hapa. Bwana amefanya jambo kubwa sana, ametisha sana. Hii ndio Samio Love TV. Tunahakikisha sehemu yote sisi tumekaribia. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Langu jina Cosma Constantino. Nyuma ya kamera naitwa Official Samsoni. Karibu.